Zangu wa Buzebazeba, ndugu zangu wa Ujiji, msije mkajaribu kumpigia kura mtu ambaye anataka kuwatumia kama ngazi ya kwenda kufanya mambo yake yeye binafsi. Ndugu zangu wa Kigoma, ndugu zangu, huyu mtu amekuwa anatutumia sisi kama ngazi kwa miaka mingi. Muda wake wa kumstopisha umefika, na nipo hapa baba la baba namstopisha. Huu ni mwaka ambao dalali atashuhudia namna anavyoadhibiwa na watu wa jimbo la Kigoma mjini bila huruma. Wangapi wako tayari kumwadhibu dalali? Wangapi? Mikono nione kote, mikono. Nikisema kataa mnasema dalali. Kataa! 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 Huu ni muda wa kumkataa dalali asiendelee kutunyanyasa katika jimbo la Kigoma mjini. Naenda ndugu zanguni, naenda. Juzi nilikuwa Dubai, nimeenda Dubai, lengo lilikuwa moja tu, kwenda kupambana kulitafuta soko la Ujiji. Wapo watu ambao ni raia wa Dubai ambao wao shughuli yao kubwa ni kuwasaidia Waislamu wenzao. Mimi sipendi udini, lakini kama kuna jambo linataka kuletwa na Waislamu kwa ajili ya maendeleo ya jimbo la Kigoma mjini, siwezi kuzuia hilo jambo. Walete Waislamu wajenge hospitali, watu watibiwe. Wakijenga soko la Ujiji, wakilijenga soko la Ujiji, watakaoingia sokoni sio Waislamu peke yake, Wakristo wataemea, wapagani wataemea na Waislamu wataemea. Acheni waje wajenge hapa Ujiji. Moja kati ya vitu ambavyo tunaenda kuvipigania exactly kwa sababu ya Ujiji, kwanza ni soko la Ujiji. Na nimehaha, wanasema Baba Levo hajui Kiingereza, atapataje miradi? Sasa Dubai wanaongea Kiarabu. Nimeenda na wakalimani huku na huku, mimi nataka nisikie tu soko la jioni, Ujiji market, nisikie hayo maneno. Alhamdulillah, tunaenda vizuri. Nikiwa Dubai nilimpigia WhatsApp call, uongo kweli?
Kweli kweli baba.
Nilikuomba nini?
Uliniomba ramani ya soko la Ujiji.
Huyu Imidi tumeenda kule, ramani yenyewe Zitto alikuwa anasema atajenga lile soko, ramani hana, ramani hakuna. Tulipata ramani?
Hapana.
Sio kama tunaelewana vizuri. Na mimi nikapeleka ramani yoyote nilokuwa nayo, nikasema hela zikija tutapambana nazo kubadilisha hesabu. Tumekwama, lakini Mwenyezi Mungu atatusaidia tupeleke ramani ambayo tutaichora kisasa, kwa sababu kwanza sisi wote watoto wa mjini, mdogo wangu. Kwa hiyo tusitegemee tena ujenzi wa masoko ya kizamani pale Ujiji. Lazima tutengeneze soko ambalo hata mtu akifika anaona kweli hapa Ujiji kuna soko. Nataka niwahakikishie watu wa Buzebazeba, maisha yangu yote nimekuwa nikihangaika na huu mji. Watu wananijua tangu mdogo. Tumeanza kuhangaika kuutangaza huu mji kwa kuimba miziki hapo Sini Atlas. Tumehangaika sana, kiingilio 300, kiingilio 500. Uongo kweli? Leo hii Chama cha Mapinduzi, chama kikubwa, kimenipa heshima ya kuja kupeperusha bendera yake katika jimbo la Kigoma mjini. Alafu anatokea dalali mwenye maslahi yake binafsi anataka kuzuia hiyo ndoto ya watu wa Kigoma mjini. Watu hatutakubali. Wangapi tutamwadhibu tarehe 29 dalali? E Mungu, nyosha mikono juu. Naomba kwa pamoja tuseme na hapa tarehe 29 nitaenda kupiga kura. Nitamchagua Baba Levo, nitamchagua Bakari Beji, nitamchagua Mama Samia, nitachagua CCM. E Mungu nisaidie. Mwenyezi Mungu awasaidie katika mioyo yenu. Tarehe 29 Twendeni tukafanye mapinduzi katika mji wetu wa Kigoma. Watu wa Buzebazeba, nyie mna sababu 1000 za kumwadhibu dalali. Amekuwa mbunge katika jimbo la Kigoma mjini kwa miaka 5. Angalia namna ambavyo ameitelekeza Buzebazeba. Angalia namna ambavyo Buzebazeba 98% barabara zake zote ni vumbi. Jamani, nawaahidi watu wa Buzebazeba, mimi ninaenda kuzijenga barabara za Buzebazeba. Na naomba chukueni video hii muiweke ili 2030 nikija hapa Buzebazeba muweke TV pale mseme Baba Levo tulia. Ulituambia utaleta barabara Buzebazeba. Buzebazeba hakuna barabara, kauli yako hii hapa, nipigieni pale. Hatuwezi kuahidi vitu ambavyo havitekelezeki. Na nimewaambia madiwani wote katika jimbo la Kigoma mjini, kama tunaenda pamoja basi lazima tukubaliane kwamba mji wetu hauwezi tena kuletewa na TARURA barabara za vumbi. Ni aibu, ni aibu huko jimbo la Kigoma mjini, alafu mnaenda madiwani kupitisha eti naomba niletewe barabara ya vumbi tu ili mradi iwe na mitaro. Hiyo ni aibu. Ni bora tu convert barabara 9 za vumbi tupate barabara 2 za lami zipite kwenye miji yetu. Hiyo kazi nitafanya na madiwani wangu na ninaamini watanisikiliza, kwa sababu moja, kwanza madiwani wakiniona wanaona ni simba ameingia. Wakiniona wanajua mtoto wa Lukuga ameingia. Kwa hiyo tutaimba nao sahani moja, tutawaambia TARURA tunataka barabara za lami, hapa ni mjini. Barabara za vumbi peleka Kibondo, peleka Kasulu. Hapa mjini ukijenga barabara, tunataka ujenge barabara ya lami ili watu waweze kujenga majumba mazuri kwenye majumba yao. CCM oye! Watu wa Ujiji, watu wa Ujiji, nitaleta barabara, naomba mniite kibarabara. Nitayajenga masoko, naomba mniite mabwana masoko. Nitawatetea bodaboda, naomba mniite mfalme wa bodaboda. Nitawatetea bajaji, naomba mniite mfalme wa bajaji. Hiyo ndo sifa yangu mimi. Na sifa pekee nilionayo mimi, kama hamnijui, niliwaambia siku ile pale Kitongoni. Sifa ya kwanza ya Baba Levo, napenda sifa sana. Mimi napenda sifa. Kwa hiyo kinamna yoyote lazima nifanye maendeleo kwenye mji huu ili nikipita nisifiwe kila kona ninapopita. Yeye amesoma sana. Amesoma, ni msomi. Imidi alikuwa anaongea hapa kuhusiana na sifa za mtu kuwa mgombea ubunge, ujue kusoma na kuandika. Mimi namuongezea sifa nyingine Imidi, ili uwe mbunge bora lazima ujue kusoma, kuandika na kuongea sana. Nipelekeni bungeni wakazilete barabara, aidha kwa hoja au kwa kelele, maana ni kelele tu. Ni kukomaa nao kuhakikisha wanatuletea barabara kwa kelele. Hapumui huyo waziri atakayepewa na dhamana ya ujenzi wa jimbo hili la Kigoma mjini au wa nchi yetu ya Tanzania, hatopumua yeye mpaka watoto wake. Hatuwezi kuitwa jimbo la Kigoma mjini wakati 98% ya barabara zilizopo katika jimbo hili ni vumbi tupu. Dalali alichaguliwa jimbo la Kigoma mjini, akaenda kupigania korosho. Kaenda kupigania korosho, alafu kawaacha watu wa Kibirizi wanahangaika na mitumbwi yao. Muda wa kuomba kura, badala aende kwa wale waliowapigania wauza korosho, anarudi kwa mvuvi aliyemtelekeza pale Kibirizi.
Sitofanya hilo kosa katika maisha yangu. Nikiingia bungeni, hayo majimbo mengine wakae kwa kutulia. Focus yangu ni jimbo ambalo lilinipigia kura, wananchi walionichagua. Nitawekeza nguvu yangu yote 85% katika jimbo la Kigoma Mjini. Asilimia chache zitakazobakia tutawasaidia pia watu ambao wako kwenye majimbo wanatuzunguka. Hebu angalieni ndugu zangu, kuna mtu alichaguliwa miaka 10 Mwandiga kule, miaka 10, lakini kipande cha lami cha kutoka lami kubwa kwenda mpaka Mwandiga stendi hakutengeneza. Ni viwanja viwili vya mpira tu pale, hakujenga. Leo anataka kung'ang'ania tena katika jimbo la Kigoma Mjini. Sasa mimi tutajenga mjini na tutawasaidia majirani. Moja kati ya sifa nilionayo, sifa ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu, ni kiherehere nisiyekubali chochote mbele yangu. Sasa ndugu zangu wa Buzebazeba, mimi nikiwa kiherehere, nyie mkapate barabara, ina ubaya gani? Wanasema Baba Levo ni chawa. Sawa, mimi nikienda nikafanya uchawa, nyie mkapata soko la Ujiji, ina ubaya gani? Baba Levo ataenda kuwa chawa, semeni chawa. Baba Levo atajenga barabara, semeni kibarabara. Baba Levo atajenga masoko, niiteni bwana masoko. Baba Levo atatetea bodaboda, niiteni mfalme wa bodaboda. Baba Levo atatetea bajaji, niiteni mfalme wa bajaji. Hizo ndio kauli mbiu zangu mimi, na ninaenda kufa nazo mle ndani, na mtashuhudia, si mnanijua? Mtashuhudia namna ambavyo tutakuwa tunapelekeshana mle ndani kutafuta miradi ya jimbo la Kigoma Mjini. Hapa Buzebazeba lipo soko la jioni ambalo watu wamelianzisha na limeshakubali, na uzuri linaitwa soko mapenzi. Soko mapenzi, sio hivyo? Wenzenu wa pale kwa noti tayari tajiri ashakubali kuweka hela. Kwa hiyo kwa noti sina deni nao. Mungu anisaidie tu nivuke, inshallah Mungu ni mwema. Lakini Bakari Beji aliniambia Baba Levo, pale soko mapenzi, sisi tunachokitaka, tunataka tupate taa za kisasa, lakini pia tupate pavement chini na meza. Si ndio hicho kinachohitajika kwenye soko mapenzi jamani? Mimi nataka niwaambieni ukweli watu wa Ujiji. Nimeamua maisha yangu kuwekeza kwenye kuwasaidia watu ambao wamenilea, watu ambao wamenizaa, na sio watu wengine, ni watu wa jimbo la Kigoma Mjini, ikiwemo watu wa Ujiji. CCM oye!